Barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe pia ambaye uko na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Na ikiwa bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, ila unaweza kukutana na notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent Online TV. Kumbuka pia kuachia comment, tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi. Bwana, ni kwamba Zanaco jana walikuwa na mchezo dhidi walikuwa wanacheza na Nkwazi FC. Zanaco imemaliza mchezo wake kibabe kabisa dhidi ya Nkwazi FC na kufikisha alama 38 huku ikipanda mpaka nafasi ya 8 kwenye msimamo wa ligi kuu Zambia. Sasa magoli yote ya Zanaco yametiwa kimiani na mshambuliaji mtarajiwa wa Simba, hapa namzungumzia Moses Phiri akifikisha magoli 11 ya ligi. Unajua Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji ambao hata katika usajili uliopita dirisha dogo alihusishwa sana, lakini pia sio usajili wa dirisha dogo, kwa sababu hata dirisha kubwa lile la Oktoba nadhani alihusishwa sana kutoka pale Msimbazi, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo zipo, wale ambao hawamfahamu vizuri Moses Phiri ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni washambuliaji wazuri sana mchezaji mtarajiwa mshambuliaji wa Simba Moses Phiri, mmoja kati ya wachezaji hatari sana. Nakumbuka pia aliulizwa vipi jezi za Simba unazipata wapi, akasema napewaga na Clatous Chota Chama ambaye ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo huyu ndo yule mchezaji ambaye Simba kama watafanikiwa kumchukua basi itakuwa ni bomba zaidi. Zanaco waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Bao la kwanza likiwekwa kimiani na Moses Phiri dakika ya 45 ya mchezo kipindi cha kwanza, lakini bao la pili dakika ya 70 huyo huyo Moses Phiri. Bwana Simba huenda ikawa anatazama mbali sana. Hata tukikumbuka maneno ya Salimu Abdallah Try Again, mwenyekiti wa klabu ya Simba, sema yoyote ambaye mchezaji watahitaji kumchukua watamchukua kwa sababu uwezo wanao, kwa nini washindwe? Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, sina la ziada. Asante na kwaheri.